Niliwahi kuambia hapa hapa siku moja. Nikasema mimi nasomaga Biblia, wakati mwingine nasomaga mpaka Biblia mpaka za Kifipa, mpaka za Kilungu sijui nasoma. Nilikuwa nasoma tu Biblia hapa. Wanasema nisipokuwa na upendo ni kama shaba iliayo upatu. Nikamwambia hapa, nani anajua shaba iliayo upatu? Hakuna mtu anajua. Lakini ni kama shaba iliayo upatu. Na anasimama mtu, ukikosa upendo ni kama shaba iliayo upatu. Nasema amen. Haujui hata shaba ni nini iliayo upatu. Nilipoanza kutafuta hiki ni kitu gani? Shaba iliayo upatu ndio kitu gani? Wazo likaja tu, tafuta Biblia ya Kilungu. Nikatafuta Biblia ya Kilungu. Biblia ya Kilungu inasema hivi, usipokuwa na upendo ni kama sawa. Mnaifahamu sawa Walungu, si ndio? Sawa. Njuga. Unalia kile kwe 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 kwe. Ndio kumbe maana yake nini? Lakini wewe ni shaba ile ya upatu. Amen, imeisha. Haleluya. Haleluya. Ndio hivyo hivyo tulivyo, tunasema amina na maana ya amina hatujui. Labda amina ni jina la mtu. Haleluya, hatujui. Ila tumo kanisani, yani hatujui tunajishughulisha vya nini bwana? Mungu anataka tuwekeze kwenye kumtafuta, tuwekeze kwenye kumjua sana. Magonjwa ulionayo sio kitu mbele za Mungu kama ukijua. Haleluya. Hali tunazozipitia kwa Mungu ni kitu kidogo, ila mpaka tufanye nini? Tumejua. Mpaka tumejua. Kuna watu Yesu alikutana nao wanaumwa ukoma. Yesu hakusema njoeni hapa niwaponye, pigeni magoti niwaponye. Akasema nendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Wakaenda kwa makuhani, wakaponea huko huko. Kujua walichokuwa wanatakiwa kufanya. Kuna mwingine Yesu anakutana naye, unaumwa wewe ni kipofu, njoo hapa. Biblia inasema akatema mate chini, akachukua matope akapaka hapa. Sijui kama alimpiga na kibao, pa nenda kaoshe huko kaoge. Jamani, nenda nao, nimepona. Kujua nini cha kufanya, kujua Mungu. Kujua Mungu. Uzima wa milele wakujue wewe Mungu wa kweli na pekee. Usiku wa jana tukasema tunaanza kujifunza Mungu, tumjue Mungu sasa. Tusiwe Wakristo ambao tunaendaga tunaitaka Mungu na hatumjui. Hapana, kuna siku tutakwama njiani. Kwa sababu kuna watu waliendaga kuombea pepo. Kwa jina la Yesu wa Paulo, kwa jina la Yesu. Mapepo akauliza akasema, Paulo mimi namjua. Huyo si nani namjua? Nyie ni akina nani? Mungu wa Yakobo mimi namjua. Mungu wa Isaka namjua. Mungu wa Ibrahamu namjua. Sasa wewe huyo Mungu wako ni wa nani? Kwa hiyo kama wewe ni picha ya Mungu, maana yake Mungu ni unaogopa. Sasa unaogopa wakati Biblia yenu inasema, wakati mtu anasema. Zamani viongozi kujifunza mambo magumu, anasema wewe unakufuru, unakufuru. Nini usiulize unakufuru. Katika jina la Yesu, pepo la ujinga toka. Pepo la ujinga toka. Kila siku.
Hata kwenye maisha ya kawaida watu wanajifunza kila siku. Zamani watu walikuwa wakipika wali, wakati nakuwa mama alikuwa akipika wali lazima atafute majani ya mgomba yaliko, afunike pale majani ya mgomba, atie sufuria juu, aweke na moto. Na kuja kukua na kuja nakuta mama hakuna majani ya mgomba tena, anaweka rambo, anaweka rambo anafunika. Anatafiti. Siku nyingine anakuja kukuta rambo hamna, anafunika tu hivyo hivyo, wali umeiva. Ila kutafuta vya Mungu, utakufuru. Acha ujinga. Kadri maendeleo yanavyoendelea, kadri ufahamu unavyoendelea, ndivyo ufahamu unatakiwa uongezeke, tumjue Mungu zaidi. Anasema na maarifa yataifunika dunia kama bahari inayofunika maji yanayofunika bahari. Kwa hiyo kama umebaki mwaka 72 ulipopokeaga, hata fasheni za mwaka 72 hazipo leo. Watu waishatafiti wakatafuta nguo nyingine mpya. Sasa baki na fasheni zako zile, sijui Sofia, sijui kuna nguo kwa ready made huko, hakuna size. Tuvalie ready made hapa tukuone. Bwana Yesu asifiwe. Tuvalie ready made hapa tukuone, kama wewe hautaki kutafuta vitu vipya. Haleluya. Haleluya. Kwa Biblia inasema Mungu ni nani? Kwa sababu aliumba kwa sura na mfano. Kama Mungu ni mtu, utajua wakati mwingine kumwendea kama mtu. Haleluya. Kama akili yako inachukulia Mungu kama kijitu fulani, kama kazimu fulani, kama kamti fulani, kama lijiwe fulani ambalo halijui hata maumivu yako, hauwezi kumwendea Mungu kama mtu. Lakini kasome Biblia. Yesu anafikia mahali anasema, Baba, nimechoka. Hii hali ikiwezekana niondolee. Hebu tufanye mpango hapa, huu mzigo umekuwa nini? Mzito. Unaweza kuwa unamwambia mtu kitu ambacho hana experience nacho. Haiwezekani. Haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani. Wakati tunaishi na wazazi wangu, kuna kipindi mzee aliwahi kufanyia kazi maeneo ya kambi za magereza. Aliwahi kufanyia kambi za magereza. Yesu asifiwe. Sasa wale wafungwa wakati mwingine wanakuja wanatufanyia kazi pale nyumbani. Mzee akivuna mahindi wanakuja wanapiga mahindi. Yaani tunaona ni watu tu, yaani tunaona yaani ni kama maisha, ni kama wana enjoy, ni kama wana enjoy. Unakuta jamaa waishahamia shambani huko, wanachunga ng'ombe, ndio maisha yao. Wanafanya. Unaona ni kawaida, ni maisha. Ni wafungwa, wengine ni marafiki tunawatania. Siku ya siku ikatokea Mungu, msala ukanipata, nikajikuta niko mle ndani. Niko wapi? Ndipo nilipojua kumbe mfungwa ni mtu wa kumwonea huruma. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nalazimishwa kulala saa 9 mchana, muda wa kupiga misele. Una ulale, utaamka kesho kuanzia saa 9. Kingi, alafu sasa mnakwenda kulala. Hauendi umetembea, au inaingia. Unaanza kutafuta nafasi, unaanza kutafuta nafasi. Mwanzo unajibana, unajibana, ndio unalala hivi kama samaki yule. Kwa hiyo kama nimewahi kupitia zile shida, nikiona mfungwa, jana nilikuwa na wenzangu hapo, kuna mfungwa alikuwa anafanya kazi pale. Jana walikuwa wanapandisha, ni leo nafikiri asubuhi, walikuwa wanapandisha milango kwenye gari pale. Nikawaona akili yangu ikarudi mbali sana. Alafu nikawawazia mema. Nikaona mfungwa mmoja ameshika hivi tano. Moyoni mwangu nikafurahi, nikasema kumbe tumepiga hatua. Nilikuwa naambia wafungwa sasa hivi wameruhusiwa kumiliki simu. Kuona wewe kumbe ni mkono. Nikasema kumbe bado tuko mwaka 70. Natamani wale wale mambo mazuri yafanye nini? Yawapate, kwa sababu najua hali yao niliwahi kupitia. Kwa hiyo kama Mungu hangekuwa mtu, hizo huruma asingekuonea. Unaweza ukaenda kwa mti ukamwambia shida zako, unajua. Haleluya. Haleluya.
Lazima tumjue Mungu kwanza kama nani?
Kama mtu
ambaye aliumba mtu kwa sura na mfano wake. Ndio maana anaweza kuwa baba. Ndio maana anaweza kuwa nani? Baba kwako. Mungu kama mtu, lakini Mungu ni mamlaka. Haleluya. Mungu ni mamlaka. Nitakiwa niendelee leo, lakini naona Mungu amenirudisha pale jana. Mungu ni mamlaka ambayo mamlaka hii imepanga mipangilio yake kama inavyotaka, ili kiasi kwamba mtu akifata au kiumbe akifata apate matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Apate matokeo. Ukichukua mbegu yako ya mhindi au harage ukaenda ukaifukia chini, kitendo cha maji kuwepo tu, ile mamlaka imeamua kwamba ukiweka chini ya udongo maji yakawepo, kitakachofuata nini? Ni mbegu itafanya nini? Itaota. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema hivi, siku moja kuna jamaa alienda kupanda mbegu. Yesu alikuwa na misemo ambayo mtu kama ana akili ndogo ndogo hawezi kumuelewa. Jamaa alienda kupanda mbegu. Lakini wakati anaenda kupanda mbegu, kukatokea baadhi ya makosa kwenye mfumo. Unataka kumrushia mtu pesa kwa kutumia M-Pesa, lakini ukabinya menu ya Halo Pesa, hiyo hela haiendi. Si ni kweli? Hata kama line yako ina nini? Ina hela. Kwa hiyo jamaa wakati anaenda kupanda mbegu, kuna makosa yalitokea kwenye system. Mbegu nyingine zikaanguka wapi? Njiani. Watu wakakanyaga, ndege wakala. Nyingine zikaanguka kwenye mawe. Nyingine zikaanguka kwenye nini? Kwenye miba. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Zile ambazo zilianguka zilifuata system zikastawi. Lakini zozote ambazo zilikuwa kwenye makosa ya system zilikutana na upinzani na hazikustawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu ana idea kidogo ya elimu ya kompyuta anajua. Ukikosea neno moja, kwa mfano, hata hizi simu, sio nikwambia. Ukikosea neno namba moja, ukaandika namba ya mtu, ukakosea namba moja tu, hiyo simu itaita kwa yule mtu unayemtaka. Umekosea kidogo tu. Nimekosea ka namba haka, badala ya 3 nimeweka 5. Alikuwa ananitajia sikusikia, akasema 3, mimi nikafikiria anasema 5. Lakini hakuna kitakacho. Sasa kwa taarifa yako, hivyo unavyoviona hivi, hii elimu hii wameiga tu kutoka kwa Mungu. Kosea kidogo, Yesu alisemaga mtu akikosa kwenye neno moja amekosa yote. Ndio system. Ukikosea system kwenye utoaji, usitegemee baraka, umekosea system. Ukikosea system kwenye maombi, umekosea. Kwa kinachobaki kinakulinda ni neema neema tu, ila hautaona matokeo katika maisha yako. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa taarifa yako, Yesu mwenyewe alikuwa haponyi ponyi tu hivi. Unafikiri alikuwa akikuta mtu anaponya? Hakuna. Kuna watu ambao walikuwa wanakaa kwenye system wanapokea uponyaji. Hivi Yesu wakati anaenda Genesareti kule, alipokutana na yule jamaa alikuwa na mapepo ya kutosha. Angefika vipi yule jamaa mwenye pepo asingemfuata, angepona? Ila jamaa alikaa kwenye System pamoja na pepo yake, lakini inaelekea kwenye nini? Kwenye system, kwamba huyu jamaa anayekuja japokuwa ni moto, lakini twende huko huko kwenye moto. Anaenda anapokea uponyaji. Kama kanisa, kuna vitu tukivikosea kwenye maisha yetu, hata tufanye bidii kiasi gani, hatutapata matokeo. Haleluya. Hatutapata nini? Matokeo. Tutabaki kuwa watu wa kulalamika, tutabaki watu wa kulia. Na mtumishi mmoja akakuta kuna kamama kanalia kanisani, Mungu, Mungu. Akaona siku ya kwanza kanalia, kesho kanarudi, Mungu, kana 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 hivi, Mungu, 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 akakaacha. Kesho kutwa anarudi, Mungu, shika, toka, inuka, inuka. Nini? Sio nini? Sasa hapa si ungefanya hivi? Yaani watoto wangu hanisikilizi, yaani hata nikisema neno, yaani mtoto ameshanishinda kabisa. Nini? Ndio maana namlilia Mungu. Umewahi kumchapa? Yaani kuchapa, yaani watoto wenyewe wa siku hizi. Unaweza ukachapa tu ukaua, yaani nasema. Sema hauna akili wewe mama, huna akili. Mpaka Biblia inasema hata Mungu mwenyewe anatutandikaga viboko, huwa haachi kuturudi. Alafu anasema ukichapa utaua. Sawa, ni malezi ya kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni malezi ya kizungu. Ila akianza kuvaa tu nguo tu kwa humu, anavaa tu siku hizi anavaa anaficha hapa kamstari kanapita na hapa kamstari kanapita. Na hapa anaweka kama hivi vitu madoa madoa hivi, alafu anakutembea. Ukubaliane nayo kwa sababu ni malezi ya nini? Ya kizungu. Umeamua kumlea mtoto wako kisasa. Ila sisi huku Afrika tukiona mtu haeleweki fimbo. Tangia wazazi wetu wanatandikwa fimbo, hatujawahi kuona mtu ambaye amekufa kwa viboko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kama kanisa tunatakiwa tujue namna ya kwenda nayo. Tunatakiwa turudi kwenye system ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kama mfumo, kuna vitu ameweka ambavyo tusipovifanya hatutafanikiwa. Nikawatolea mfano jana, watu walioko huko wanaoabudu mashetani wamefanikiwa. Na mimi sitaona aibu kusema wamefanikiwa kwa sababu tunaona. Tunaona sisi na Mungu wetu aliye na kila kitu. Kwa nini hatufikii hapo? Kwa sababu tunakosea kwenye mfumo. Mfumo wao unawaelekeza wanavyojua, mfumo wetu unatuelekeza tunavyojua, ila sisi tunajilazimisha kuchanganya kule. Haleluya. Kuna mtu amewahi kufikia hatua ya kumtolea Mungu kiasi kwamba akaamua kutoa mtoto wake kwa kumuua, sio kwa kumpeleka kwa mchungaji. Kuna watu bwana anasema nimeamua kumtoa mtoto kumbe kwake kuna njaa, anaamua mtoto akale, anaamua eti nimemleta kwenye kuhani wa Bwana. Nimemleta kwenye kuhani wa Bwana. Pambana naye. Lakini jamaa anaambiwa hapa bwana, ua. Unataka hela? Ua. Sijui kama hutaki basi. Mimi jamani nenda ninaua. Wewe akikwambia bwana tunajenga 20,000. 20,000 kubwa, nikitoa 20,000 kwenye mtaji pale nitabaki na 580,000. Kama sikosei, 580,000. Sasa mtaji bwana utapungua. Mtumishi, ngoja naomba hiyo 20,000 nitaitoa ndani ya miezi 10. Kila mwezi shilingi ngapi? Yesu asifiwe. Haleluya. System. Kama hauwezi kujitoa kwa Mungu, system ya mafanikio ya Mungu itakukataa tu. Kwa sababu aliyeko kwa shetani anajitoa, anafanikiwa. Uliyeko kwa Mungu ulitakiwa ujitoe, umzidi yule. Kama haki yenu isipozidi ya wale, Mfumo, ameweka vitu kama mamlaka, ameweka vitu, ametengeneza system. Nikamwambia jana hapa, nani amewahi kuona serikali? Wote mkasema hakuna mtu amewahi kuona serikali hapa. Hauwezi ukanionyesha wewe serikali yuko wapi? Hakuna. Ila wafanyakazi wa serikali tunawaona, mahakama za serikali tunaziona, benki za serikali tunaziona, watendaji wake, mpaka rais ni mfanyakazi wa serikali na analipwa na nani? Ila yeye mwenyewe hajai kumuona serikali. Mpaka atakuja kufa hajai kukutana na serikali. Ila mimi ni rais wa nchi, umesha kusikia rais anasema mimi ni serikali? Ila huyu kiumbe wa rohoni anayeitwa serikali sasa ametengeneza system. Bwana Yesu asifiwe. Ametengeneza nini? System. Ukitaka haki nenda wapi? Mahakamani. Si mnanielewa? Sasa wewe ndugu yako amekuibia kiwanja, tunakukuta umepanga mstari hospitali ya rufaa pale, unataka kuonana na daktari mkuu. Nini? Nimeibiwa kiwanja na ndugu yangu. Daktari anasema, nesi zamani mpeleke wodi ya vichaa. Nenda unapigwa madripu. Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunaishi kwenye ulimwengu wa roho bila sisi wenyewe kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio namna tunavyoishi kwenye ulimwengu wa roho bila sisi kujua system, mfumo alioweka Mungu. Hatujui. Tunaendaenda tu. Kwa sababu kila ahadi ya Mungu iliyoko kwenye neno ina mfumo wake wa kuipata. Jifariji na maneno, soma maandiko sana, lakini kama haujui Mungu kama mamlaka, ukajua kufuata. Biblia ikasema hivi, heshimu baba na mama yako ili upate nini? Na heri. Sasa kama wewe ni mbabe, kapige baba yako au mama yako, ndio utakapojua. Awe ameokoka awe hajaokoka, kafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani wale zamani, sasa hivi angalau wale wazee wameacha. Kazi kwa anasema nakulaani, kakitema mate chini pa. Utasikia kijiji kizima Aisha laaniwa na mama yake huyo. Aisha laaniwa huyo. Ndio hiyo, akigusa hiki hakiendi. Wanasema Aisha laaniwa na mama yake. Ni hakiendi, Aisha laaniwa. Hivyo system. Kwa kama Mungu amesema kanisa, fedha, mali, utajiri litapata kwa Mungu kwa kujibidiisha na kwa kutoa na kwa hivyo tu, hakuna namna nyingine. Sasa kwa taarifa yako, tuendelee kutoa 200 200 na kutia moyo. Endelea kutoa shilingi ngapi? 200. Na mfukoni una 10,000. Toa 200. Alafu piga mwaka mpya hapa kutakuwa na mkesha najua. Utatabiri wewe mwaka mpya hapa. Utatabiri mwaka 2023 wenye mafanikio, utamiliki nyumba, magari, mwaka utatabiri hapa. Na mtumishi anasema tulete sadaka kwa Mungu, napeleka mia ngapi? Fahamu Mungu kama system, Mungu kama mamlaka. Asante Yesu. Wachungaji wanaogopa kuhubiri habari hizi. Wachungaji msiogope. Najua siku hizi wanawasema vibaya. Mkianza kusema habari za utoaji, wanaanza kusema wachungaji wanataka hela. Wewe acha mambo yako. Wanakuambia kitu ambacho kitakusaidia. Na wachungaji mkiwa mnaogopa kuambia watu habari hizi, Mungu atawadai. Kwa sababu kanisa linagoma kukua kiuchumi kwa sababu hatujaenda na hizi kanuni. Kajifunzeni hata kwa mataifa, kajifunzeni hata kwa Waislamu. Waislamu wanatoa. Muislamu ikifika wakati wa mfungo anachinja ng'ombe kama anaye, anachinja mbuzi kama anaye, anagawa kilo kilo, anapitisha.
Huku. Wewe Mkristo akishafika hata kipindi cha sikukuu yenu mnaita Krismasi, wali unanukia, alafu unaita tu majirani karibuni mle. Unaendelea. Yaani unaita kiasi kwamba unajua hawatakuja. Sisi ni wachoyo wa Kristo, sisi ni wachoyo vibaya mno. Hakuna mchoyo wa kijinga ambaye anaweza akamnyima mpaka mtu anayempaka. Nyima. Mtu anavuna gunia 5 kupeleka, akijitahidi sana apeleka kasado kwa mchungaji. Yaani hapo afanye nini? Amejitahidi kasa, ila nyuma kuna gunia 5. Lakini homa ikimpiga ataenda kuuza gunia zote apeleke akatibiwe hospitali. Mchungaji hana upako, mchungaji hana, kuna mtu anakula kama mpaka kupeleka mboga. Kamuulize Isaka. Baraka zilitoka baada ya nini? Kushiba. We, mchungaji ni mtu. Anakuona unatembea hapo unadunda na kakiatu kako, umepiga na kiwi kanang'aa, alafu yeye kiatu kiko hivi. Mchungaji, Mungu ni mwema, mchungaji. Mchungaji mara kiatu shangaa pa kidole kimetokea mbele. Mchungaji naye bwana. Yaani hivi viatu nishakwambia ni fake hivi. Ni fake. Mchungaji bwana sasa, mtumishi labda pengine Mungu atatenda muujiza. Mchungaji, mama fulani, hebu mletee mchungaji yeye kwa hapo avae aende nyumbani asije akatembea peku.